Everybody.
Praise the Lord.
He's a mighty God.
Hallelujah.
He can do everything but not fail. Hallelujah. Anafanya kila kitu lakini huwa fail.
Hallelujah. Praise Him.
Pale ambapo anaonekana ana fail inakuwa ni mipango.
Where you think that he's failing, it's a plan.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah. Praise Him.
Nimejifunza kitu kimoja.
I have learned one thing.
Mungu hajawahi kushindwa.
God has never been defeated.
Kwa hiyo anaweza kuwa anaonekana ameshindwa kwa mtazamo wako,
And so it might look like he's not able by your thinking,
kwa sababu ana tabia ya kucheza na brain ya mwanadamu.
because he has a tendency to play around with the man's brain.
Kwa sababu mara nyingi tukiwa na knowledge and all that and wealthy, tunafikiri we know everything.
Because most of the times when we have a lot of knowledge and wealth, we think we're mis-know-alls.
Lakini unapotembea na Mungu unagundua ya kwamba akili, upumbavu wa Mungu ndio akili yako wewe.
But when you walk with God, you realize that the foolishness of God is your capacity of thinking.
Actually, that is a verse.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Him.
The foolishness of God is your wisdom.
Foolishness of God. Yes. Yes.
Hallelujah. Kwa hiyo unapokuwa unatembea na Mungu
Hallelujah. And so when you walk with God,
unakuwa unajifunza kila siku.
you continue to learn every day.
Na kitu kingine niwakumbushe,
And another thing that I want to remind you,
hebu tuzifufue zile vow tulimwekea Mungu.
let us rebirth those vows that we made unto the Lord.
Usisubiri mapito ndo uanze ku renew your vows.
Don't wait until you go through something for you to renew your vows.
I feel this in the realm of the spirit inakuwa dropped to me.
Kwa jina la Yesu. Yes, ma'am.
Usisubiri magumu ndo renew vows zako.
Don't wait for the difficult things for you to renew your vows.
Hakuna anayeweza kutawala kwa nguvu kama hana altar.
No, no one is going to be able to rule with power if you don't have an altar.
Nini maana ya altar?
What does it mean to have an altar?
Watu wengi wanafikiri this is the altar.
A lot of people think this is an altar.
This is the altar, yes.
Hii ni madhabahu.
Your heart is the altar.
Na moyo wako pia ni madhabahu.
Kuingia rohoni sio kufunga macho.
Going into the spiritual realm is not closing your eyes.
It's not to do like this.
Amen.
Hallelujah.
Praise Him.
It's to know your responsibility in the realm of the spirit.
Ni kujua majukumu yako kwenye ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Him.
Usikubali kukaa ndani ya Ukristo bila kukua.
Refuse to stay in your Christianity without growth.
Narudia tena, haukui kwa sababu ya mmeo, mkeo, watoto wako. Usikubali kukaa ndani ya Ukristo alafu unashindwa kukua.
I repeat again, growing is not about you having your kids and your husband.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Refuse to remain a Christian, but who does not grow.
Tunakwenda kuomba, lakini kama hukui, maombi hayafanyi kazi.
We're going to pray, but if you don't grow, your prayers are not going to work.
Hallelujah. Kwa sababu huwezi kukaa kwenye level moja hiyo hiyo.
Praise Him. Because you can't stay in the same level.
Kuna mashambulizi utakuwa unayapata,
There's some struggles that you're going to go through.
alafu utakuwa unashindwa kuelewa kwa nini niko kwenye mashambulizi haya kila siku.
And then you're not going to understand, why am I always going through the same thing?
Kuna growth Mungu anairequire kwenye maisha yako.
There is a growth that God requires in your life.
Na anayejua unakuwa ni nani?
Now who knows that you're actually growing?
Wewe, Mungu na shetani.
It is you, God, and the devil. My Lord.
Hallelujah.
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 Praise Him.
Hallelujah.
Praise Him.
Tunahitaji kurenew our vows.
We need to renew our vows.
Praise the Lord, everybody. We're going to pray.
Hallelujah. Tunakwenda kuomba.
You're going to pray over yourself.
Lazima utakwenda kujiombea sasa we mwenyewe.
Tunapokuja kanisani,
When we come to church,
uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana.
the presence of God is extremely important.
Ratiba zetu sio za muhimu sana.
Our programs are not as important.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kanisani unaweza uka drop dead in the church na ukaenda hell.
Amen. Do you know that you could be in the church and drop dead and you end up in hell?
And you're in the church.
And bado uko kanisani.
Ukianguka unatokea motoni.
You drop down, you show up in hell.
Kwa sababu kuwepo kanisani, your presence to be in the church haimaanishi kama you're holy.
Your presence being in the church doesn't mean that you're holy.
Sio, mnaelewa hapo?
Kabisa.
Kwa hiyo lazima ujiambie, lazima niwe adui na shetani.
And so you have to tell yourself, I must be an enemy of the devil.
Hallelujah.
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 Praise Him.
Nitakwenda kuwakaribisha baadhi ya yenu tuweze kuomba pamoja.
I'm going to welcome some of you so that we may pray together.
Nitamuomba Elder Gladys, nitamuomba Mama Zion na nitamuomba Doris.
I'm going to call Elder Gladys. Amen.
And I'm going to call Sister Doris.
Glory to God.
Hallelujah.
Nataka tuombe pamoja.
I want us to pray together.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakristo huwa tuna urafiki wa kuharibiana safari ya kwenda mbinguni.
Christians, we usually have a friendship where we ruin each other's journey to heaven.
Wote tunakutana kanisani.
All of us met in the church.
Tunampenda Mungu.
We love God,
Lakini tunaanza kuharibiana kanisani.
but we continue to contaminate each other in the church.
Kwa sababu kanisani kuna wagonjwa.
Because in the church we have the people who are sick.
Wewe umekuja kwa sababu una matatizo.
You come because you got problems.
Mwingine ana mgonjwa wa kuambukiza.
Another person has a contamination.
Mwingine amekataliwa kwao.
Another one is being refused by his family.
Kwa hiyo when we come to church tuna magonjwa mbalimbali.
And so when we come to church, we all have different illnesses.
Kulipokuwa na COVID tulikuwa tunavaa barakoa.
When we had COVID-19, we used to wear a mask.
Ili ulichonacho usiniambukize hata kama nimekuja hospitali.
So that whatever it is that you have does not come to me, even if you're in the hospital.
Ni kanisani tu ndio tunakuja tunaambukizana magonjwa.
It is only in the church that we come and contaminate each other.
Hey! Kwa sababu kanisani ndio huwa tunalegea.
Because it's in the church that we become weak.
Unafikiri kila mtu yuko kwa ajili ya Yesu.
You think everybody is for Jesus.
Kuna wengine wamekuja kwa ajili ya comfort.
There are some people that came here for comfort.
Hawajamfuata Yesu, wamefuata comfort ya Yesu.
They're not coming for Jesus. They're coming for the comfort of Jesus.
Sio mnanielewa?
My Lord, my God.
Don't be one of them.
Usiwe mmojawapo.
You be in the church and do stupid stuff.
Uko kanisani lakini unafanya ujinga.
Nini? Kwa sababu unataka comfort.
Why? Because you just want to be comforted.
Umesahau why you get saved from the beginning.
You forgot why you got saved from the beginning.
So let us remember our vows to God.
Kwa hiyo twende tukakumbuke sasa viapo vyetu mbele za Mungu.
Hallelujah.
Praise him.
Very important.
Ni muhimu sana.
Before I got married, I was saved.
Kabla sijaolewa nilikuwa nimeokoka.
So I will not say stay saved because Pastor Donis is saved.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimebaki naokoka kwa sababu Pastor Donis ameokoka.
Hallelujah. You understand what I'm saying?
Hallelujah. Yeah, come on mama.
When he married me, I was saved and I will still be saved.
Aliponioa nilikuwa nimeokoka na nitaendelea kubaki nimeokoka.
Wengi wetu huwa tunaokokeana.
Most of us usually get saved for each other.
Ni hatari sana.
My Lord.
Twendeni kuomba, tuombe ufufuo wetu.
And so let us go and pray. Let us pray.
Ufufuo wa kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii.
Let us pray for a resurrection of our desire to search for God.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Naamini hayo mambo yamekugusa.
I do believe that those things have touched you.
Anasema tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote.
He says, let us love him with all of our hearts.
Ni kitu gani umekipenda kuliko Mungu?
What is it that you've loved so much more than God? My Lord. Mercy, Lord. Hallelujah.
Like be truthful to God.
Come on.
What is that that we say we love more than God?
Ni kitu gani hicho ambacho tumekipenda kuliko tunavyompenda Mungu?
Haya maneno nayoongea sasa hivi,
What I'm saying right now, you would think I'm just talking random.
unaweza ukafikiri naongea ongea tu. Tune in the spirit, you will know that I'm under the Holy Spirit.
Ingia sasa kwenye ulimwengu wa roho, utaona kwamba niko chini ya Roho Mtakatifu. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
Wewe ukiona unajiambia kwamba siwezi kuacha wokovu kwa sababu Pastor Nnunu ataniacha, hujaokoka wewe.
If you're praying and you're saying, I can't stop being saved because Pastor Nnunu is going to leave me, you're not saved. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unamuogopa nani the most?
Who do you fear the most?
Tunasema tunamtegemea Mungu.
We continue to say that we depend on God.
Lakini akitokea mtu anakusaidia, unatoa tegemeo lako kwa Mungu unaweka kwa yule mtu.
But when somebody comes up and they are helping you, you take your dependence on God and you put it on that man.
Unasahau hata yule mtu aliguswa na Mungu kukusaidia.
You forget that even that person was touched by God to help you.
Hallelujah.
Praise him.
Let's go back to the Lord, people of God.
Twende turudi kwa Mungu, watu wa Mungu.
Mungu ni msingi.
God is the foundation.
Mungu ni pillar.
Our God is a pillar.
Hallelujah.
Praise him.
Let's run to this pillar.
Hallelujah. Yes.
Twendeni twende kwenye hii nguzo.
Glory to God.
Hallelujah.
Twendeni kuomba sasa.
Asante Mfalme.
Baba yetu na Mungu, let's pray
Hallelujah. Katika jina la
Asante.
together in the name of Jesus.
Yesu.
Ndiyo Baba, katika jina la
Tunakuja
Tunakushukuru asubuhi ya leo
Yesu
mbele zako katika jina la Yesu
Baba yangu.
tunakushukuru kwa
Kristo.
Asante kwa ajili ya siku njema.
jina la Yesu asubuhi ya leo
Tuoshe na
Asante kwa upendo
Baba,
kututakasa kwa damu yako Bwana.
wako Baba.
tusafishe Baba,
Tunahitaji
Asante kwa ajili ya
katika jina la
kuoshwa na
rehema uliyo nayo siku
Yesu
kutakaswa na wewe.
ya leo.
tuoshe kwa damu yako,
Asante mfalme mwema,
Tunahitaji kurehemiwa na
mwema ndio Baba,
unastahili wewe peke yako
wewe tena.
tusafishe
Tunahitaji
Mwokozi
katika jina la Yesu.
toba mbele zako Mungu wetu.
Neema yako Baba itupungukie Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio Baba, tutakase Baba, tuoshe kwa damu yako Mungu mwema, katika jina la Yesu.
Katika nafasi zetu Tupa tukalegea na mioyo yetu ikakuacha wewe. Tunaomba ututakase, tunaomba utusafishe, tunaomba utuvute karibu na wewe tena. Baba yetu na Mungu wetu, wewe unayeketi mahali pa juu palipoinuka, hatuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mwema kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe.
My God, my King, ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, ndio Baba. Haleluya, ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Anayetushika na kutusimamisha ni wewe, anayetutia nguvu. Hallelujah. Father, we bless your holy name.
Hey, yes God, haleluya, ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
We give you praise and we honor you. Katika jina la Yesu tunakukaribisha mahali hapa Bwana, tukijitoa mbele zako Bwana, tukitoa maisha yetu mbele zako, tulemewe na wewe tena.
Haleluya, ndio Baba, katika jina la Yesu, ndio Baba, neema yako isipungukie Baba, kwa jina la Yesu.
Tunahitaji neema yako Bwana, in the mighty name of Jesus. Tunahitaji neema zako tuweze kutakaswa, tuweze kusafishwa.
Oh my God, my King, ndio Baba, tusafishe Mungu mwema, tuoshe imagination attitude, katika jina la Yesu, ndio Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto, ndio Baba, katika jina la Yesu.
Tupe nafasi nyingine tena Bwana, tusaidie tena Bwana, fungua macho yetu katika jina la Yesu. Daudi alipotenda dhambi akasema, don't remove your Holy Spirit kutoka katika maisha yangu. Kuna dhambi nyingi tumetenda, kuna mabaya tumetenda, kuna mambo tumefanyana mabaya.
Oh, yes, ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, tunaomba neema yako itupungukie Baba, ndio Baba, tutakase Baba, tuoshe Mungu mwema, we repent, we turn away from our wicked way, my God, my King.
Oh Jehova, tumeongeleana kinyume kinyume. Baba, ututakase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Come on, people of God, pray in the name of Jesus. We need you right now.
Ndio Baba, tunaomba moyo wako unyenyekevu, ondoa kila percentage ya pride, ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
We need your presence, Holy Spirit. Weka makao ndani yetu katika jina la Yesu. Ukashuke juu yetu kama kitabu cha Acts, the book of Acts. Maneno yako yanasema ya kwamba ulishuka kama moto, ulishuka kama power.
Hey! Oh, riamo, simo, riamo, re.
In the name of Jesus.
Yeah, Dios,
Father, we welcome you in this place. We ask for your mercy and your grace. Ukatutembelee tena Bwana. Revive our altars, oh God. The altar of our lives, oh God. The altar of our hearts, oh God. The altar in our homes, the altar in our church, oh God.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
We pray that your fire, hallelujah, your fire of the Holy Ghost will be upon us forever. In the name of Jesus. Father, you're welcome in this place. Father, touch us today, oh God. Touch your people in the name of Jesus. Remove every sin.
Oh, yes, God, in the name of Jesus.
Remove every disease. Remove everything that comes from the kingdom of darkness.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto. Roko yea, oro siki more ye, oriko imo siemo ye re, isibiria, orio siemo ye, Dios,
In the name of Jesus. Come on, people of God. Oh, Shakata. Ila Yekandoroboshakaya. Inamande de bekuta rabazia. Melina mande le bokota baze. Lite le manta la suti le monta. Malike telemosa palakataya. Ila na mande le bekotorobosa. Yeketele manta la bokotola base. Ikandele bekitele mosa pa. Landa la bushakaya. Ila la basika riosha. Manana yelabusakia. In the name of Jesus. Kama siku ya Pentekoste rabaha. Ikete sikipakosha. Yelandelebe korabazala mandelebe. Ila na mandelebe korababosha. Ila na mandelebe korabababasheke. Rikandorobore mandelebe kotorobohusha. Mandala basika talamakantelebesia. Yekarababosha. Rikondorobore mandelebe sabila bahanda. Ina mandelebe kurababosha gadia. Rakandoroboko rababababasia. Fufua kazi yako ndani yetu. Fufua upendo wako ndani yetu. Tufufue, tufufue, tufufue. Rababababashe bayela bozaba. Rikana mandala maseketereboza. In the name of Jesus, Sataya. Lena manda laki tina na ntanta nakaya. Kwa jina la Yesu tunamfukuza shetani na kazi zake. Tunamfukuza shetani na magonjwa. Tunamfukuza shetani na matasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Father, hey, hallelujah. Take control in this place now. Every corner, every chair. In the name of Jesus, let the fire of the Holy Ghost, Araboshakaya. Come on, Rebebebesi Ketelemonde, Lebebelina Mandalabasia, Lebebelita Labakute Lemozande, Losu Tela Makite Lemonda la Makataya, Zakata, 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 Zakata Bandeleba, Zakata.
Talamakitelemo, Zarakushe bela kuta, ela la baba baba usha, ela la baba baba sika tamande lebo shaya. You're worthy, hallelujah. Clap your hands for Jesus. He's worthy, hallelujah. He's able to do exceedingly abundantly in the name of Jesus. Oh, yada baba baba say. Come on, people of God, clap your hands. Clap your hands for Jesus. Clap your hands for your master. Clap your hands for your Savior. Clap your hands for your comforter. Hallelujah. Ah, hey, I love the Lord. Hey, Shaka. I love the Lord. Rabababashe. I love the Lord. Hallelujah. Oh, Rabababasia. Karibu juu yetu tena Bwana. Karibu juu yetu tena Bwana. Ufanye makao ndani yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tusamehe tulipokuhuzunisha. Tusamehe tulipokuhuzunisha. Tunaomba toba kwa jina la Yesu. Oh. Oh. Yeah, la, la, bo. Yeah, la, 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 bo. Yeah, la, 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 bo. Rande de bo. Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Oh, this is so powerful. I see Sajo praying. I love it. I love you, Sajo. Hallelujah. Yes. Glory, glory, glory. Hallelujah. Unajua a place there's a revival when you see kids praying. Hallelujah.
Yes, God.
Hey.
Yes,
Unaweza. Oh. Glory, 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 glory. Aya. Jesus. Ay, ay, ay. Glory, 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 glory. Aya. Hey. Ah. Glory, glory.
Yes,
Hallelujah.
hallelujah, Jesus.
Mungu awabariki sana waombaji. God bless you. Can have a seat. Unaweza, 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 Jehovah, unaweza, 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 Jehovah, unaweza, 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 Jehovah, unaweza, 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 Jehovah. Mikono juu, unaweza. Hallelujah. Unaweza, unaweza, Jehovah. Mwambie unaweza, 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 Jehovah. Unaweza, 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 Jehovah. Unaweza, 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 Jehovah. Tumwambie umefanya. Umefanya, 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 Jehovah. Ukiwa mwombaji unajua naongea nini. Umefanya, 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 Jeho.
Jehovah.
Mwambie umefanya tena. Umefanya. Umefanya. Haleluya, umefanya.
Umefanya, Jehovah.
Jehova. Sema umejibu, umejibu.
Umejibu, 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 Jehovah.
Haleluya. Jibu, umejibu. Jehova. Umejibu Baba.
Umejibu, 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 Jehovah.
Maombi yangu na kilio changu Baba. Yesu we. Umejibu Baba. Ay, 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 ay.
Umejibu, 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 Jehovah.
Umejibu Yahweh, umejibu. Haleluya. Wasikia, wasikia.
Wasikia, wasikia,
Hey. Wasikia Jehova.
wasikia, Jehovah.
Jehova. Wasikia, wasikia.
Wasikia, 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 Jehovah.
Wasikia Jehova. Wasikia, wasikia.
Wasikia, wasikia,
Come on. Wasikia. Come on. Wasikia Jehova, Jehova.
wasikia, Jehovah.
Hallelujah. Wasikia.
Wasikia, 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 Jehovah.
Hey. Wasikia, wasikia Jehova. Hey, wasikia. Hey, Shakaya.
Wasikia, wasikia,
Yedabusha mana masia. Wasikia Jehova.
wasikia,
Hallelujah. Wasikia, wasikia, wasikia Jehova.
wasikia, Jehovah.
Hallelujah.
Amen, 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 hallelujah, amen. Ni Mungu mwema.
Hallelujah.
Amen, amen,
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
amen,
Oh, hallelujah. Amen.
amen, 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 hallelujah, amen,
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Oh, hallelujah.
amen, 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 hallelujah,
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
amen,
Amen. You know, by sitting here and praise God, naweza nikajua watu ambao nyumbani wao wasifu.
amen, amen, hallelujah,
By standing here and pray and sing, I can see people ambao nyumbani hawaimbi.
amen.
Hatari. Come on, people of God. Biblia inasema nini? Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo Yesu. Paulo anasema hakuna yeraboushakaya, sio mapenzi, sio wazazi, sio ndugu, sio mali.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Oh, lazima wewe unajiambia hakuna kitakachonitenga na upendo wa Bwana.
You have to tell yourself, hey,
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
amen, hallelujah, amen, amen, amen.
Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Clap your hands for Jesus.
Praise Him. Hallelujah.
Biblia inatuita sisi ni soldiers.
The Bible calls us soldiers in the army of the Lord.
Biblia inatuita sisi ni askari.
Hallelujah.
Wewe ukiangalia tabia zako zinafanana na uaskari wewe.
Now check your behaviors. Do they resemble that of a soldier?
Your aggressiveness inafanana na askari.
Your aggressiveness does not resemble as a soldier in the army.
Huwezi kukuta askari anafanya.
You will never see a soldier clapping so lazily.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Tunaweza kukaa uweponi mwa Bwana.
Praise him. You may be seated in the presence of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory.
Thank you, Jesus.
One thing I know, I love the Lord.
Kitu kimoja nina uhakika kabisa ninampenda Mungu aliye hai.
Nasema one thing I know, I love the Lord.
Nasema hivi, kitu kimoja nina uhakika nacho kabisa, ninampenda Mungu aliye hai.
Nasema kitu kimoja nakijua, I love the Lord.
I say one thing I know, I love the Lord.
And I know when I die, I'll go to heaven.
Na ninajua kabisa nikifa nitakwenda mbinguni.
Hallelujah.
Praise him.
Lazima uwe na assurance duniani kwa sababu hakuna patapotea.
You have to have your assurance here on earth. There's no second guessing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yale maneno wanaandika pumzika salama
Those words when they write, rest in peace.
ni ya kutia moyo ndugu zako kwamba umefika.
It's just to encourage your family that you made it.
Lakini wewe uliyetoka ndani ya mwili ndio unajua kama nimefika au sikufika.
But it is you who came out of the body that knows if you made it or not.
And a good place that will explain to you kama utafika mbinguni au sio ni kanisani.
And a good place that will explain to you if you're going to make it or not is in the church.
Kwa hiyo ukija kanisani kikubebisiti,
And so when you come to church and I babysit you, and I don't tell you the truth, Jesus is dangerous.
nisikwambie ukweli, ni hatari sana. Nyumbani wanakubebisiti, mume anakubebisiti, kazini wanakubebisiti, lakini ukifika mahakamani, I'm telling you, judge akubebisiti.
At home they babysit you. Your husband babysits you. At your job they babysit you. But when you get to court, the judge is not going to babysit you.
Unakuwa judge according to what you have done.
Unakuwa unahukumiwa kutokana na kile ulichenye ulifanya.
Hallelujah.
Praise him.
Tunapenda makanisa yanayotubebisiti,
We love the churches that babysit us.
but we will not go nowhere.
Lakini hatutafika kokote.
Hallelujah.
Praise him. Come on, mom.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda kumkaribisha pastor wetu sasa.
We're going to welcome our pastor now.
Happy Mother's Day, y'all.
Hallelujah. Hallelujah. Happy Mother's Day to you too.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day to you too, Mama.
Hallelujah. Glory.
Hallelujah. Praise him.
Glory, glory.
Hallelujah.
Ooh, I feel God. Every time I nasimama kwenye madhabahu ya Bwana, nasikia moto unapita kwenye uti wangu wa mgongo.
Katika jina la Yesu narai.
Like Ezekiel in his bones.
Kwa jina la Yesu rabas.
Adapashia. Hallelujah. I was born for this, y'all. Ay, ay, ay.
Yesu.
Yes, Jesus. We're going to welcome our pastor.
Tunataka kumkaribisha pastor wetu sasa.
Glory, glory, glory.
Hallelujah.
Me and Pastor Donis tulizaliwa kwa ajili ya hii.
Pastor Donis and I were born for this.
Tulizaliwa kwa sababu ya madhabahu.
We were born for the altar.
Hata Mungu kutuhamisha kutoka Tanzania kutuleta Marekani,
Hallelujah. Even for the Lord to move us from Tanzania to the U.S.
hakutuleta tuje kutafuta pesa.
He didn't bring us here to search for wealth.
Hallelujah.
Hey, praise him.
Alituleta ili tutembee katika njia zake,
He brought us here so we may walk in his way.
ili tutengeneze kanisa dunia nzima.
So that we may build a church for the whole world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tumekuja Marekani,
And we came to the U.S.
hatukusahau wito wetu,
We never forgot our calling.
hatukusahau kile ambacho Mungu alitutolea Tanzania.
We didn't forget the assignment that God brought us here for, from Tanzania.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapokuwa unatembea na sisi, ujua kwamba we made our minds.
And so when you walk with us, you have to know that we've made our mind.
We will die with the Lord.
Tutakwenda kufa sisi kwa ajili ya Yesu.
We will walk with the Lord.
Tutatembea na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna kitatutenga na upendo wa Bwana.
There is nothing that will separate us from the love of God.
Glory to God.
Hallelujah.
Karibu Pastor Donis.
Welcome, Pastor Donis.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise him.
Bless your holy name.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana Pastor.
May the Lord bless you, Pastor Donis.
Karibu sana.